Mamlaka ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Jeshi la pepo wabaya, wakuu wa anga, wakuu wa ardhi, malkia wa anga, malkia wa ardhi, makahaba wa kichawi, roho za kichawi, roho za majini mahaba, naziteketeza kwa moto wa madhabahu ya Yesu Kristo. Kila falme, kila mamlaka, kila manuio, kila matambiko, kila ishara, kila chochote kilichofanyika, iwe ni nguo ilichukuliwa, iwe ni ardhi ilichukuliwa, iwe ni maji ulinyweshwa, iwe ni chakula ulikula, iwe ni kitu chochote cha kichawi, ninakiangusha na kukiharibu. Kila ishara zilizotamkwa, kila maandiko yaliyoandikwa, yawe ni maandiko ya Kiarabu, iwe ni ishara za giza, yawe ni mambo yote ya kichawi, yawe ni manuio na matamko, yameharibiwa. Roho za kuharibu ndoa, roho za kuharibu madhabahu, roho za kuharibu kazi ya Mungu, roho za kupiga usingizi, roho za kupiga sindano za kichawi, roho za kuleta giza na kuachilia uchovu kwa Wakristo, ninaziangusha. Popote pale unaponisikiliza, Mungu anakufungua sahihi, Mungu anakubariki sahihi, Mungu anakufungua sahihi, Mungu anakubariki sahihi, Mungu anakufungua sahihi, Mungu anakubariki sahihi. Rika karade hasiada, rika bodi hudiada, rika seka karada. Anza kufunguka, anza kufunguka, anza kufunguka. Ardhi inafunguliwa, ardhi inafunguliwa, ardhi inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anga linafunguliwa, anga linafunguka, anga linafunguka. Malkia wa kichawi anaanguka, malkia wa kichawi anaanguka, mfalme wa kichawi, mfalme wa giza anaanguka, malkia wa kichawi na mfalme wa kichawi wa ardhi anaanguka. Dakika hii kwa jina la Yesu, by force, by fire, in the mighty name of Jesus. Kila kilichochukuliwa kwenye madhabahu, kila kilichochukuliwa kwenye maisha yako, kila kilichochukuliwa, iwe ni nyota yako, iwe ni nguo yako, yawe ni chochote kile, dakika hii kinarejeshwa, dakika hii kinarejeshwa, dakika hii kinarejeshwa. Falme zote, mamlaka zote za giza zinaanguka. Roho wa Mungu yu juu yako, kwa kuwa leo amekupaka mafuta. Wewe leo amekupaka mafuta, leo amekupaka mafuta, leo amekupaka mafuta. Giza limeanguka, madhabahu imepakwa mafuta, ardhi imepakwa mafuta, anga imepakwa mafuta, watu wako wamepakwa mafuta, watoto wako wamepakwa mafuta, maisha yako yamepakwa mafuta, na wewe umepakwa mafuta, kazi yako imepakwa mafuta, hatima yako imepakwa mafuta, njia za maisha yako, nyayo zako, ufahamu wako, utosi wako, kipaji chako cha uso, kitovu chako, mgongo wako, kila mamlaka ya giza kwenye mabega yako vinakuachia. Kila pando lisilopandwa na Bwana linang'olewa dakika hii. Kwenye ardhi linang'olewa, angani linang'olewa, roho za ukoo zinang'olewa, roho za kichawi zinang'olewa, roho za kishirikina zinang'olewa, roho za mapepo zinang'olewa, majini zinang'olewa, falme na mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, kila chochote kinachofunga, kinachozuia, kinachoteketeza, kinacholeta uchovu, kinacholeta kujilaumu, kujihukumu, kukosa mwelekeo, kila chochote kinachofunga uchumi, kinachofunga maisha, kinachofunga hatima, kinachofunga huduma, kinachofunga kazi, kinachofunga vyeo, kinachoharibu hatima, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu anasema, utukufu niliopewa nami nawapa nyie, nami nawapa nyie, ufunguo nimewapa nyie, mamlaka nimewapa nyie. Baba, kwa jina la Yesu, mwambie Yesu asante kwa mamlaka yako, kwa kuwa leo kila mamlaka za giza zimeanguka, mamlaka ya Mungu imechukua nafasi, mamlaka za giza zimeharibiwa, falme za giza zimeharibiwa, wakuu wa giza wameharibiwa, jeshi la pepo wabaya limeharibiwa, falme na mamlaka za giza zimeharibiwa. Ufalme wa Mungu.
Umefika, ufalme wa Mungu umefika, ufalme wa Mungu unatawala, ufalme wa Mungu umeinuliwa, ufalme wa Mungu unatukuzwa. Rika kara dehasia. Omba, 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 tamka, tamka, tamka. Unataka nini Mungu atende? Mithali 18:20-21, maandiko yanasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Usipotumia ulimi wako kutamka, shetani anatamka, mchawi anakulaani, waganga wanakulaani. Kwa nini usijibariki? Kwa nini usibariki watoto wako? Kwa nini usiitie nguvu ya Mungu? Kwa nini usifunguke ukaangusha kila madhabahu, ukaharibu kila uchawi, ukateketeza kila ushirikina, ukatengeneza maisha ya kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kutembea kwa ushindi, kutembea kwa mamlaka, kutembea kwa uhai. Rande kaseada, rika kasea, ribusi karada, rande kakara. Anza kuitia moto, moto uteketeze kila ufalme wa kichawi, moto uteketeze kila ufalme wa moto uteketeze kila tabia chafu, kila roho za dhambi, kila roho za kumwasi Mungu, kila roho na elimu isiyomcha Mungu, kila elimu isiyomcha Mungu, kila mawazo na fikra zisizomwamini Kristo. Angusha kila ngome, angusha kila mawazo, angusha kila elimu, angusha kila fikra zisizomtii Kristo. Inawezekana una maswali, hivi Yesu anaweza? Hayo ni maswali ya shetani yanayokutenga na uwepo wa Mungu. Inawezekana unajiuliza, hivi Mungu yupo? Hayo ni maswali ya kishetani yanayotaka kukutenga. Mungu ameumba ulimwengu, yeye ni mfalme wa falme, yeye ndo Bwana wa mabwana. Alimtuma mwanao wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aje kuukomboa ulimwengu, akakubali kuteseka, akaja kwa jinsi ya mwili kupitia tumbo la Mariamu, akazaliwa kwa jina la Yesu ili achukue dhambi ya ulimwengu. Baada ya kifo ilikwisha, ina maana akafufuka siku ya tatu, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Na hapo ndipo tunaona ametuachia msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu anayetufundisha yote, anayetujulisha yote, anayetuelekeza yote kuhusu ufalme wa Mungu. Na kadri unavyokuwa na kiu naye, kadri unavyojenga ushirika naye Roho Mtakatifu, ndivyo maisha yako yanazidi kufunguliwa, ndivyo maisha yako yanazidi kubarikiwa, ndivyo maisha yako yanazidi kuinuliwa. Jeshi la malaika linakuandama, jeshi la malaika linakulinda. Mashariki unalindwa, magharibi umelindwa, kaskazini umelindwa, kaskazini umelindwa, kusini umelindwa, anga lako limelindwa, ardhi yako imelindwa. Usiogope wao, hawana nguvu kuliko watu ambao wako upande wao. Kwa jina la Yesu, upande wako una jeshi kubwa kuliko jeshi la pepo wabaya. Hata shetani atumie vitisho vipi, hata kama afanye hila vipi, lakini hakuwezi, hakuwezi. Katika jina la Yesu Kristo, kaa katika usafi, kaa katika neno, kaa katika kuomba, kaa katika kufunga, kaa katika kufanya mapenzi ya Mungu, kaa katika kuishi maisha ya uhai, kaa katika maisha ya kutokata tamaa, kaa katika maisha ya kuzidi kusema hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni mfalme, hakika wewe ni Bwana. Mpende Bwana Yesu kuliko chochote, mwamini Bwana Yesu kuliko chochote, maana hakuna njia yoyote ya wokovu nje ya Yesu Kristo. Hakuna njia yoyote ya wokovu nje ya Bwana Yesu. Hakuna habari njema nje ya Injili, na hakuna utakaso wa dhambi nje ya Yesu Kristo. Hakuna msamaha wote wa dhambi nje ya Yesu Kristo. Unapoishi duniani, jua Yesu Kristo ndo mwanzo, ndo mwisho, ndo Alfa, ndo Omega, ndo ukombozi, ndo mwenye nguvu, ndo baraka na mafanikio, ndo hekima na maarifa yenyewe. Maana yeye ni mfalme wa amani, maana yeye ni mshauri wa ajabu, maana yeye ni mwenye uweza, maana yeye ni mwenye nguvu. Yeye alishinda mauti na sisi tumeshinda. Maana yeye ni mwanzishi wa imani yetu na mkamilishaji wa imani yetu. Tunapoishi ndani yake tuna uhakika, tunapoishi ndani yake tuna uhai. Maana yeye ni uhai, yeye ni maji ya uzima, yeye ni mti wa uzima, yeye ni mwanakondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za dunia. Yeye ni matunda ya mti wa uhai, matunda ya mti wa uzima. Majani yake yanaponya kila ugonjwa, yanaponya kila ndoa, yanaponya kila mahusiano, yanaponya kila uchumi, yanaponya Kila ufahamu. Leo umepona, umefunguliwa, umebarikiwa, umetakasika. Ardhi yako imetakasika, anga lako limetakasika, madhabahu ya Bwana yametakasika, kanisa la Bwana limetakasika, watumishi wa Mungu wote wametakasika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana limetakasika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wamebarikiwa ndani na nje ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Familia yako imebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa, uchumi wako umebarikiwa, vyeo vyako vimebarikiwa, hatima yako imebarikiwa, kila unachokigusa kimefanikiwa katika jina la Yesu. Naachilia uhai, naachilia uhai kwa jina la Yesu. Yesu anaachilia mkono wake, anatenda sasa ishara, miujiza, maajabu. Neema yake ni kubwa, nguvu yake ni kubwa, upendo wa Mungu ni mkubwa, ushirika wa Roho Mtakatifu ni mkubwa. Usiogope, usiogope, usiogope. Riharadeara, rikakabosiada, rikakakaka, rihasiada, ribusiada, rakakasiada, rihabodiada. Baba, katika jina la Yesu, mwambie Yesu wewe ni kila kitu. Mwambie Yesu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kabisa. Hatuna tegemeo lingine, hatuna msaada mwingine. Kudhihirika kwako sisi tumepona, na falme za giza zimeanguka, madhabahu za kichawi leo zimeanguka, madhabahu za kiganga dakika hizi zinaharibiwa, madhabahu za kipepo dakika hizi zimeharibiwa, madhabahu za majini leo zimeharibiwa, mashetani ya kila aina, uchawi wa kila aina, uganga wa kila aina, mapepo ya kila aina, majini ya kila aina, wakuu wa giza wa kila aina, falme na mamlaka za kila aina, jeshi la pepo wabaya ya kila aina vimeanguka, vimeteketea, vimechomwa kwa moto wa madhabahu, vimechomwa kwa moto wa madhabahu. Kila falme, kila mamlaka, kila roho zote, ziwe ni roho za usingizi, roho za kushindwa kusoma neno, roho za kupata usingizi, roho za uchovu, roho za kushindwa kuwa na mwendelezo, roho za kukata tamaa, roho za hofu, roho za mashaka, roho za kukosa watoto, roho za kukataliwa, roho za kukosa kazi, roho za kukosa maisha, zimeharibiwa kuanzia leo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, umefunguliwa, umebarikiwa, ardhi yako imebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, anga lako limebarikiwa, uchumi wako umebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa, kazi yako imebarikiwa, afya yako imebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, njia za maisha yako zimefunguka, utastawi na kufanikiwa. Maisha yako yako juu siku zote, hautokuja chini tena, uko juu siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Hutokuwa mkia, utakuwa kichwa siku zote, hautokuwa mkia. Utabarikiwa ingiapo na utokapo, umebarikiwa ingiapo na utokapo. Kapu lako limebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, uchumi wako umebarikiwa, afya yako imebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, madhabahu ya Bwana yamebarikiwa, madhabahu ya Bwana yamebarikiwa, madhabahu ya Bwana yamebarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, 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 ni katika jina la Yesu Kristo. Rikabodi haradeada rahasekabodi udiada, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.